Aliumba majini. Majini ni aina kadhaa, ni kama makabila, kama vile si binadamu pia tuna makabila, pia wana makabila, wana aina za majini. Kuna wale ambao unasikia kwa mfano Qur'an inasema ifritu minal jini, ifritu ni aina fulani, au wanakuwa wenye manguvu, wanafanya nini? Sasa walipoumbwa majini wao, shetani ni mojawapo ya majini, eh? Yeye ameumbwa ni katika aina fulani ya majini. Sasa alipoumbwa alikuwa katika ulimwengu ule mwingine kabla ya binadamu Adam. Yeye aliumbwa, kuna viumbe vingine vilikuwako, na alipoumbwa alionyesha ya kwamba ni mtu mwenye ibada na alikuwa ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa akisujudu na kuabudu Mwenyezi Mungu. Sasa viumbe vile ambavyo vilikuwa kabla ya binadamu vilikuwa vinafanana na binadamu, walikuwa wakiitwa nasnas. Mwenyezi Mungu aliamua kuwaangamiza, wakaangamizwa wote. Sasa yeye katika kwa sababu ya kunini, na baadhi ya majini pia walikuwa sasa katika kuangamizwa, yeye sasa akawekwa katika pamoja na malaika, kwa sababu alikuwa amepandishwa cheo, yani hata ingawa Mwenyezi Mungu alikuwa akijua huyu alikuwa na maovu yake na alikuwa na unafiki wake na nini. Sasa Adam alipoumbwa, walipoamrishwa wote wamsujudie Adam, yeye pia alikuwa katika wale walioamrishwa wamsujudie Adam. Yeye akakataa, akasema siwezi kumsujudia Adam kwa sababu yani nitamtii, anasema mimi ni bora kumliko, yeye ameumbwa na udongo, mimi nimeumbwa kwa moto na mambo kama haya. Sasa shetani toka wakati huo akaitwa Iblis au akapaitwa shetani, akaitwa shetanun rajim, yani shetani ambaye anapigwa mawe, anastahili kupigwa mawe. Sasa yeye ana kikundi chake ambao wanaitwa mashaitani au saa ndio nini. Yeye sasa katika kuumbwa kwake, kizazi chake na mashetani wenzake wanaendelezaje nini yao, anaendelezaje kizazi chao? Ni kwamba shetani alipewa viungo viwili vyote, ya kiume na ya kike, moja iko kwa upaja, nyingine kwa paja kingine. Sasa yeye hukutana na yeye mwenyewe, nafikiri tunaelewana. Yeye mwenyewe hukutana na yeye mwenyewe, alafu kunapatikana mayai, alafu yale mayai ndio yanatoka watoto. Sasa hana mke. Sasa hao ndio mashetani, ndio wanaitwa mashetani, ndio kizazi cha mashetani. Lakini majini yako mengine, majini ambayo pia yana wale ambao kuna wale wenye imani ni Waislamu, kuna wengine ambaye wamekataa mitume, lakini mitume ya majini hawajatumia mitume, mitume yetu binadamu ndio mitume yao. Kwa hivyo lazima wakubali dini ya binadamu na wanaenda wanafuata dini, kwa mfano ima Uislamu wana nini, na wana sheria zao ambazo wamewekewa. Kwa mfano wamewekewa sheria kwamba hawatakikani kuonekana na binadamu, lakini kuna wale ambao huasi, wanajitoza, wanaonekana na binadamu na wanashirikiana na binadamu na wamekatazwa. Wengine wana uwezo sio kama sisi, anaweza jibadilisha sura akawa hivi akawa vile. Walikuwa na uwezo na walikuwa wakijua mambo yale ambayo yatafanyika, na ndio walikuwa wakishirikiana na binadamu. Sasa shetani ni viumbe wanaitwa mashetani, baba yao ni Ibilisi, na kuna majini ambayo sio mashetani, ambao sasa hayo ni majini na ni pia ni aina kadhaa.